Naam, katika kijiwe chetu pendwa cha stesheni tumekuja kuyaangazia mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusu michezo na burudani. Nami kama kawaida yangu kuja kuzungumza na wadau wa michezo, hususan kabisa yale ambayo yanayoendelea ndani ya viunga vya kimichezo na burudani. Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea weekend hii, Young Africans dhidi ya Pamba, huku klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wataianza safari kuwafuata wagosi wa kaya Coastal Union pale mkoani Arusha. Lakini pia vile vile wana Azam Football Club hii leo watanguruma tena dhidi ya Namungo Football Club kunako majira ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki na Kati. Niko na mchungaji kwa ajili ya kuyaangazia yale ambayo yanahusu michezo. Mchungaji, heri lakini sema upo?
Salama kaka, vipi hali? Ah, salama kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Upo lakini?
Nipo baba. Ndio.
Mwenyekiti umemwona?
Tuko kwenye kituo chetu cha stesheni tukiwa na kiongozi wetu Bwana Kabweha, lakini ni ubaya ubwela.
Eh?
Ubaya ubwela. Ila ni kiongozi ambaye tuko chini yake, vijana wake anajitahidi kutuendesha vizuri. Kijiwe kiko katika mikono salama ya Bwana Kabweha.
Bwana, tulianzie hapa Young Africans dhidi ya Pamba, tutarajie mchezo wa namna gani haswa, lihali watu wengi wanazungumza ya kwamba familia mbili zinakwenda kukutana zinazodhaminiwa na mtu mmoja, si mwingine ni Bwana Gharib Said GSM.
Sorry. Kikawaida Pamba na Yanga, Pamba si timu ngeni katika Tanzania. Pamba walishawahi kukaa katika ligi kuu muda mrefu, na bato ya Pamba na Yanga miaka yote inajulikana. Iwe Pamba mbovu, iwe Pamba nzuri, iwe Yanga mbovu, iwe Yanga nzuri, bato walinakuwa la kutosha. Nakumbuka Pamba si mara ya kwanza sisi kutukosesha ubingwa Yanga. Kesha tukosesha mara kibao tu. Kwa hiyo tukiingia na mentality ya kwamba Pamba ameingia ligi hii mpya, tukaingia na dharau zile, tunaweza tukapata kitu tofauti sana. Lakini pia tukiingia tukiwa tunajua tunacheza na Pamba ambao tayari ilishawahi kutunyang'anya ubingwa, tutaingia na heshima, tutaingia na respect yote inayotakiwa kumheshimu mpinzani. Ni kuweke sawa. Pamba anadhaminiwa na GSM, lakini Yanga hadhaminiwi na GSM. Pamba Yanga hadhaminiwi na GSM. GSM ni supplier kit wa Yanga. GSM ni supply. Watu wanachanganya sana kwenye kipande hiki. GSM sio mdhamini wa Yanga. Mdhamini wa Yanga ni SportPesa. GSM ni supplier kit, ni cheo sawa sawa na alivyokuwa Sunderland Simba. Isipokuwa kwa nini sasa watu wanamuona kama ni mdhamini? Nakupa mfano, wewe una baa yako, umeenda kupanga kwenye nyumba ya makuti na wateja wako wanatoka sehemu za maana, wana suti, wamevaa vizuri, hawawezi kuingia kwenye nyumba ya makuti. Utamwomba mwenye nyumba ile uikarabati, uiwekee marumaru, uiwekee vigae, ili wale wateja wakija kukaa waone wamekaa kwenye nyumba ya kifahari wanaoendana na wao. Sasa ndicho anachofanya GSM. Ameingia supplier kit, lakini hawezi kuuza jezi kama timu inafungwa. Lazima anunue wachezaji wazuri ambao wanakuja kuvaa jezi yake ili biashara yake iweze kuuzika. Sasa kufanya hivyo watu wanamuona kama ni mdhamini. Kuna vitu vitatu kwenye mpira. Kuna ufadhili funding, kuna udhamini sponsor, na kuna umiliki owner. Katika hivi vyote GSM hayumo. Sio owner, sio sponsor, wala sio funding. Yeye ni huyu ni supplier kit. Basi nafikiri hilo la kwamba mnadhaminiwa na mtu mmoja hilo tumeliondoa.
Kwani GSM pale katika klabu ya Young Africans ni nani?
Ni supplier kit. Basi. Ni alishinda zabuni ya kutengeneza vifaa vya Yanga. Basi.
Lakini sio mwekezaji ambaye anatoa pesa kwa ajili ya kwenda kusajili.
Sio mwekezaji. Sio mwekezaji. GSM ni supplier kit. Nenda hata Brela, nenda hata wapi kaulize. GSM ni nani?
Yule anayetoa pesa kwa ajili ya usajili wa wachezaji ni nani?
Anayetoa pesa kwa ajili ya usajili. Sisi tumeingia mkataba miaka 10 na Azam wa bilioni 41. Kila mwezi anatupa milioni 300 na zaidi. Tumeingia mkataba na GSM mwenyewe kwa ajili ya boost, na zamani kulikuwa kuna nani yake ameweka huku nyuma. Kwa hiyo alikuwa analipa bilioni 1,500,000.
Tume mkataba wa nani hawa wa SportPesa, kila mwezi wanaleta pesa. Kwa hiyo wale wanaodhamini kutokana na lebo yao wanayotaka iwekwe kwenye jezi ya Yanga ndo hao wanaofanikisha kulipa mishahara, lakini sio GSM. GSM yeye yuko kama kit supplier wa Yanga, hana anayoyafanya mengine ni mapenzi yake tu, ambao ni sawa sawa na Mo kuweka hela Simba. Mo anaweka hela kama nani?
Yule ni mwekezaji.
Nani alipitisha?
Si ana hisa ndani ya Simba?
Blela anatambulika yule? Blela anatambulika?
Kwa nini kama anatambulika
Hayo tuyache ya Simba, siwezi kuyaongelea, lakini sasa tuyaongelea kwangu mimi ambao nakwambia GSM sio mdhamini wa Yanga. GSM ni supplier kiti, watu waelewe hivyo, na hata kama wakitaka kuyaamini hayo ninayoyasema waende pale klabuni watapata maelezo kama haya.
na vipi kuhusiana na wale ambao wanazungumza ile kauli ambayo wanapokwenda kucheza wao na timu zingine zenye udhamini wa GSM, GSM wanakwenda kuweka kama bonus kwa ajili ya wale ambao wanacheza na timu pinzani, ikiwa na maana watani wenu. Simba anapokwenda kucheza na timu yenye nembo ya GSM, kunakuwa kuna kauzito fulani hivi ambayo timu pinzani inakuwa inaonesha. Kisa tu kwenye kila eneo GSM ama anaposikia Simba anakwenda kucheza na fulani, basi lazima aende kutia nguvu kazi kwa ajili ya kuhakikisha Simba anakosa alama dhidi ya timu.
Anatia nguvu na GSM? Hakuna uhakika huo, hakuna uhakika huo. Huyu mtu anayekwambia hivyo mwambie amewapa shilingi ngapi? Kwa sababu unajua, ngoja nikwambie, timu zinahitaji udhamini ili ziweze kuziendesha. Huyu NBC anatoa hela ndogo sana ya usafiri kwa hizi timu zinazo udhamini wake na TFF. Ujue NBC hajadhamini timu. NBC amedhamini ligi. Kwa hiyo lazima atoe hela kwa ligi zote na hela kwa timu zote. Kwa hiyo hela anayotoa haiendani kwa mwaka mzima. Lazima timu zitafute namna nyingine ya kupata mapato. Kama ingekuwa ni dhambi GSM kudhamini timu nyingi, mbona TFF wao waliingia mkataba na GSM kama wanajua kwamba kudhamini timu nyingi ni dhambi? TFF wao waliingia na GSM mkataba wa kudhamini timu zote, si ndio? Kama ni dhambi kudhamini timu zote, mbona waliingia naye mkataba? Kubaki Yanga na timu zingine ndogo ndogo kudhaminiwa ndo kosa linakuja.
Watu wanachokidai kwamba mmeona wapi mwekezaji mmoja ambaye ameenda kuwekeza ndani ya Yanga anawekeza na baadhi ya vilabu visipopungua 8 vya ligi kuu ya Tanzania bara.
Swala sio kuona sasa hilo swali anapaswa kuulizwa nani? TFF au GSM?
Wadau wa soka
Haya, hizo timu zinazodhaminiwa ziko Kenya, si ziko hapa hapa? Kwa nini zisikataa usitudhamini? Sisi tuko kwenye ligi ambayo timu yako ipo. Ulishawahi kusikia timu inakataa?
wao wanataka
Au Mashujaa tayari wamepeleka barua nao awe supplier kiti wao. Wao wako Kenya? Au hawasikii yanaongewa? Si wanayasikia? Sasa kwa nini timu inapanda daraja tu kimbilio la kwanza ni GSM? Na wakati huo wanasikia kwamba bwana GSM amedhamini timu nyingi. Kwa nini wewe ukawe wa nane na malalamiko yapo? Kwa nini usikatae? Au kwa nini usiende? Lazima tuangalie vitu vya kimpira. Sisi tumefungwa na Coast Tanga 2-1 ya kina Kisinda. Mdhamini wa GSM, udhamini wa GSM tayari ulikuwepo Tanga Coast, na Yanga ndo ameingia mwaka wake wa kwanza. Ulikuwa tayari bwana.
wakati unafungwa alikuwa anavaa coconut hapa.
Nani?
Coconut mafuta fulani.
Si ya nani anatengeneza nani hayo? Si GSM. Coconut ni bidhaa ya GSM. Sawa? Sasa kwa nini leo timu ikishinda GSM mbaya, timu ikidraw ubaya ubwela, timu ikidraw ikishinda tunajenga timu? Wana mambo matatu ambayo wanaenda nayo. Na mimi katika interview matatu Wakidraw tunajenga timu, wakifungwa ubaya ubwela, wakishinda ubaya ubwela, wakifungwa GSM.
Hizo na mambo matatu.
Sasa tunataka watembee na moja tu, wanajenga timu au wao ni ubaya ubwela au wako katika lipi sasa katika matatu?
Lakini leo wanalojenga timu si tangu wanaanza ligi walikuwa wanazungumza hivyo.
Sasa utajenga timu na nani? Wewe ulete MVP wa nchi nyingine useme unaniambia unajenga timu? Eh? Kujenga timu ni utoe wachezaji wa timu B kuwapeleka juu. Ndio utasema unajenga timu. Wewe umeenda kuchukua MVP, umeenda kuchukua Muntari ambaye amecheza ligi ya Zambia zaidi ya miaka 10. Leo utaniambia unajenga timu?
Wanatafuta ile chemistry.
Chemistry kwa mtu anayejua timu ya taifa kila siku tunajenga.
Si ikivunjwa inaitwa nyingine, tunasema hatuendi kwa mashindano kwa sababu tunajenga timu ya taifa. Mtu anayejua mpira huwezi kusema unajenga timu. Mtu anayejua mpira unamweka wiki moja, unamuunganisha na wenzake, mambo yanaenda. Huwezi kuniambia unajenga timu wiki msimu mzima.
Kwa maana hiyo wananchi mmeshtuka.
Wameshtuka wao, ndo hatuelewi wanachosema. Hatuelewi wanachosema. Hiyo wanatafuta excuse ya kwa mashabiki wao ili hata kama wakikosa kombe waseme bwana, mwaka huu tulikuwa tunajenga timu, lakini kwa mentality ya kawaida huwezi kuniambia unajenga timu umeleta MVP wa nchi nyingine.
Yaani wanatafuta ule muunganiko ambao utakaoenda kuisaidia timu iwe Simba ile ambayo wana Simba wameizoea.
Basi sasa wasiseme wanajenga timu. Wasiseme wanajenga timu, waseme tu tumesajili timu ya kutusaidia baadaye, kwa sababu huwezi kuniambia unajenga timu kwa mtu ambaye tayari huko anakotoka anajua unamjenga nani sasa hapo. Hapo unamjenga nani? Unajijenga wewe, unamjenga uliyemleta, unajenga timu gani? Kwa sababu watu wanaojua mpira hawahitaji muda mwingi kujengwa, ni muda mfupi tu.
Bwana, nataka tuzungumzie hili.